Nimeleta Ringtone leo akutembelee.
Mambo. Mi babangu alikufa kabla nimuone. Mi mamangu aliniacha nikiwa mdogo. Mimi nikiwa 7 years old, mi nilikuwa street boy. Nilikuwa navutanga gamu.
Na ndio maana nimemleta kwa sababu alikuwa street boy.
Unasikia? Mimi nilikuwa street boy. At the age of 7 navuta gamu. Nalala kwa street, nakula kwa pipa. Lakini nilikuwa na ndoto nne. Nilikuwa nataka kabla nikufe nipande ndege. Nilikuwa nataka kabla nikufe niende Amerika. Nilikuwa nataka kabla nikufe niishi kwa nyumba iko cemented. Nilizaliwa kwa nyumba ya mimi nilikuwa naishi nyumba ya matope, udongo.
Ya matope. Udongo ile imejengwa na udongo na juu ni nyasi, roof ni nyasi, si mabati.
Umeelewa? Umeelewa? Hivyo sasa. Hivyo sasa. Alafu sasa nilikuwa nataka kabla nikufe, dream yangu ya nne nikuwe sonko. So in short, wacha nikwambie, mimi nilianza safari ya kutafuta venye naweza kuwa sonko. Nimekakuwa vitu mingi sana mpaka mwisho nikakuja kusikia Mombasa kuna kuanga na wanyanya wazungu wa shosho.
Alienda kutafuta mamas.
So nikaenda kutafuta mshosho Mombasa. Kufika huko God aka create scenario. Nilienda, ule mtu nilienda kumuuliza anauza vitu za Kimasai Masai za mabangiri nini, kumuuliza venye naweza pata mzungu, akaniuliza kwa nini unatafuta mzungu? Nikaona nimwambie story yangu anihurumie. Kumwambia huyu jamaa alikuwa ameokoka. Nisho tu jamaa akaweza kunipreachia na akaniambia ni try God. Ku try God mpaka nimefika mahali nimefika. Umenielewa? So nataka tu nikwambie aje wewe pia mahali umefika, situation yako na yangu si different. Lakini kuna reason kwa nini God ametaka i happen venye ime happen, ni kwa sababu unaenda kuwa msee great.
Thank you, thank you very much.
Yaani kama kuna msee mwenye alikuwa anakudharau, ama kuna msee alikuwa anaona iwezi, kama shetani alikuwa ameweka mawazo ndani yako kwamba umefika mwisho, hakuna mtu anakupenda. Wacha tu nikwambie hii situation venye imefika, the whole country sahi kila mtu anakufollow, so watu wanakupenda, God anakupenda zaidi, na God ametaka ikuwe hivi so that ukuwe example. So as in, mimi najua God anaenda kukubariki, utapata nyumba. God anaenda kukubless, utakuwa na mahits. God anaenda kukubless, utakuwa na do. God anaenda kukubless, zile vitu zote unatamani utapata. Lakini kwanza number one, bora tu ukubali, umake decision ambao ni final, utoke kwa hiyo confusion ya devil.
Ni kweli.
Confusion ya devil. Unajua ukiwa kwa hiyo confusion ya devil, God, yani plan ya God haiwezi manifest ya shetani, yani hapo.
Kutoka kwa confusion ya Devo. Hata ukiwa hapo uombange, najua hujaomba leo.
Ni kweli. Nimeomba. Nimeamka nikaomba asubuhi.
Na mtu asikudanganye kuna expert wa kuomba. Kuomba tu ni venye unaamka unaambia God, mi asante, niko hai kwa sababu yako.
Kuna
Unajua kuna wasee wazuri kukushinda, wengine ni mabilionea lakini wamedie, au wengine wamewekewa madrip kwa hospitali. God, asante niko hai na ni kwa sababu unanipenda. Na others kama angekuwa anakupenda ungekuwa hai. Unamwambia tu God aweze yani kukulead, akulead, akupeleke kwa mikono, yani venye ameanza kuweka kwa mikono right, mazee akulead kwa hii journey. Na
Ni uchungu sana kuona msanii anatesekea kwa street na Ringtone yuko. Nimepigia Ringtone kama ndugu yangu nikamwambia akuja atembelee msanii amment, amwambie tu yani drug haijengi.
kweli
Ringtone mwenyewe atumiangi hizi vitu na ameishi kwa industry kwa sababu amejilea kwa gospel na anaamini gospel ndio imemfikisha mahali hapo. Hata hii muziki ingine pia inalipa, lakini wasanii wenye wako hiyo muziki huwa wanapotea sana. So Ringtone, sikukuambia nimekuitia nini na imekuwa ni surprise.
basically
Nisema wacha tupatane na kakangu, na kwa sababu mimi kama kiongozi wa Kisii Nairobi, na kwa sababu wewe ni msanii na kioo cha jamii, nataka leo tutembelee, naitwa Maddox ule wa Gengetone.
Okay. Sure. Okay.
Huyo kijana alikuwa amepotea na ako kwa rehab, na nimekuleta tu pole pole hadi kahawa sukari, tumekunywa chai kama kawaida.
Okay. Okay.
Lakini sasa hapa ndani tuingie umuone, alafu umpatie tu word moja ya advice, na tumwambie hata yeye akitoka mtamshikilia kama wasanii.
Okay. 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 Sure.
Ona gari yako ni mzito.
Hii si yangu. Hii ni ya kanisa.
Hii ni ya kanisa.
Ni ya kanisa. Mimi nilipewa kama mshirika. Niendeshe.
Hii kanisa iko wapi? Niende nipewe gari kama mshirika. Hii kanisa iko wapi?
Lazima kwa kanisa yetu ili upate gari lazima ukuje kama miaka 7 non stop.
Miaka 7 Non stop.
Otherwise ndio tusione unatu obtain.
So lakini siwaambie hata mimi nikikuja mimi ni member nakuja na numbers. So msanii. Unajua ni nani huyu? Nimeleta Ringtone leo akutembelee.
Mambo.
Poa sana.
Mazee.
Msanii. Haya, nimeleta Ringtone akutembelee. Sasa leo tunataka Wakenya wakusikize.
Sawa sawa.
Unajua nataka kutoka rehab utafanya collab ya kwanza ya gospel akuinue.
Yeah. Okay. Ah, shukran sana.
Na utakuwa ready kuokoka. Lakini si umeokoka sasa hata venye umeanza hii safari. How is life without alcohol today?
Very much.
Ah, it's much better. Sasa hii ndio nataka sana nianze ya new journey. Yeah. Ya change.
Umekaa chini ukajifikiria.
Yeah, kutoka asubuhi nimeshinda nikijifikiria juu jana nikikuja zilikuwa zimeshika sana.
Karibia kaa hii, umekaa chini.
Nikakaa chini nikajifikiria. Yeah. So like nilikuwa tu idle sana na hii mambo ya kwenda nini club night, eh. Juko ndo nilikuwa naenda na hiyo kujibrand, kujimarket. Sasa pale watu nakwambia wewe lete tu tumbler.
Wanakumwagia, wanakuchanganyia pombe different, different.
Mingi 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 sana. Hata za jana.
Alafu hata ngwai huko unanunua unapewa tu free.
Ya pombe sibai, ngwai natumia jaba, nilikuwa natumia jaba, ngwai na pombe.
Maunga ikipatikana.
Ah, hiyo tu nishaipiga once juu ya nini ya ma student, kuna ma student wengine
Wale mapanga, wale watoto wa matajiri.
Wanaziweka tu ndani ya drinks.
Ukoaje saa hii vile uko?
Sahi niko poa sana. Nimefurahia pia, naweza taka after hapa hivi niingie hata kazi hivi nje kukaa idle. Yeah. Na reason hata nilikuwa natumia hizi vitu like nilikuwanga under label. Mzungu akarudi majuu aka relocate Uganda.
Ulikuwa under label ya Oh, Black Market Records ilitoka ikatoka na muziki na talent ikaenda nayo.
Black Market Records. Yeah.
So ukabaki uko idle, hauna manager, hauna
Si, exactly. Manager ile ndio nilikuwa na pengo ya kulipa keja ikakatika, so nikarudi hadi home kwa madhe. Yeah.
Ukarudishwa back to setting.
Yeah. So sasa nilikuwa naishi hapa Kimboruiru kwa kuna rafiki yangu ako na gym hapo. Huyo ndio tu wamekuwa kiniokolea kidogo, but juu kukunywa tulikuwa tunakosana, but saa ina niko na tu saa ni change sasa.
So hii decision we make is the best decision. Right now mimi nakuona kama mtu ambaye ako na potential na ako na future. Na nimepembeleza ndugu yangu Ringtone. Nilimpigia nikamwambia kuja tukunywe chai, tumepoteleana sana. Finally nikamwambia tuende utembelee Maddox, umpatie tu word moja. Unajua huyu bado ni chairman wa gospel na bado ni pastor. Ni ile sijui kama aligraduate lakini bado ni pastor sababu anaendelesha gospel. Na watu chairman ndio huyu kijana muadvise, is a young man, ni kama sisi, ni kijana kama sisi, alikuwa amepotea kidogo. But najua word yako moja ya encouragement itamsaidia.
So bro, mi nataka tu kukwambia hata kama unaimba, unajua hatulazimishangi watu waokoke na as na kwa situation yako, mi naweza tu kukuadvise kwamba sio lazima utumie madrugs, utumie pombe, hizo vitu zote just kwa sababu unaimba secular. Kuna wasanii wengi wanaimba muziki ambao si gospel, muziki ya mafunzo, muziki ya nzuri ya entertainment nzuri ya jamii Na wako kwa hizo vitu zote, umenielewa?
Entertainment. Na wako kwa drug. Yeah.
So mi naweza sema devo, maybe just maybe unajua sisi tukikuangalia sasa hivi tunakuona hivi, maybe uko na potential, kuna mahali unaenda, devo aka make sure kwamba akuconfuse in between usiweze kufika place unaenda. Mimi kama msanii wa gospel nataka tu nikwambie kama mtumishi wa Mungu, ukitaka kufika place unaenda, lazima kwanza hii confusion ya devo ujitoe ndani, ujitoe ndani na si lazima uimbe gospel kama hujaamua. Inabidi itoke tu kwa moyo, lakini hata kwa hizo ngoma unaimba, si eti qualification ni kutumia drugs, si eti qualifications ni Umenielewa?
Lazima uchome.
Eti, si kama ni talent, ni talent.
Kabisa. Ni kweli.
Na huyo kijana ako na talent.
Na uko na talent na watu wanakukubali sana. So mazee, mimi nataka tu kusema yani hii journey umeanza ni journey great. Alafu uzuri ni kwamba umemake hii decision kabla wacha nitumie scripture ya Bible. Unakumbuka kuna jamaa alitumwa aende kuhubiri Nineva, Jonah. Jonah. So akaamua kwenda place wrong. Wakati aliamua kwenda place wrong, Mungu akatuma fish. Fish ikammeza. You get the point? Hii fish wakati ilimbeba ikaenda kumtema nini kwa shore, yani kwa kando ya bahari.
Na huyo samaki ndio huyu. Samaki ndio huyu sasa. Mimi ndio nilikumeza hiyo kifungu. Umesikia?
Sawa. So mimi nataka niseme hivi. Wale watu ambao ni special kwa God, watu ambao God amepatia yani amepatia commission kubwa, yani job kubwa, ndio ambao Huwa anawa arrest, ana make sure kwamba wameenda place wanaenda. Wewe kesi yako saa hii everybody in the whole country anajua. Maybe hata president anajua. Watu wanajua, kila mtu anajua. Wewe si msanii mdogo. Huyu si kiongozi mdogo. Mimi si msanii mdogo. So hapa hivi kila mtu anajua. So that means God ame create platform ili ukuwe example. Sasa hata unafaa kuwa sasa wewe ni ambassador. Ukitoka tu hapa kama kweli umeamua. Unajua tunaweza kuwa tunapiga story hapa. Msee tena.
Wewe umeamua?
Nimeamua kuchange.
Umekubali kuacha pombe na hizo vitu na mihadarati yote, Na utatembea hii safari na mimi mpaka mwisho.
Nimekubali. Hizo takataka.
Kesho utapigiwa simu useme unataka kuenda kuchunga. Uliacha bibi nyumbani?
Ah, niko single.
Uliacha watoto nyumbani? Uliacha nyumba? Hauna. Hauna keja. Kwa hivyo umeamua hii safari. Ndio hiyo mpatie advice.
So kenye naweza kuadvise ni kwamba hizo vitu zingine zote zitakam. So hii si embarrassment. Yani usikae chini ukaona kwamba you're being embarrassed in the country. Actually you are being made a great person. Si kama unani understand?
Nakuunderstand.
Yani situation yako ili ipite venye ilipita ikapita ikaanguka kwa mikono yake, ni kwamba God anakupenda kushinda, anakupenda sana. Anakupenda sana.
Ni wengi wanatamani hii chenye tumeanza na hii safari. Ni wengi wanatamani mtu wa kumshika mkono na hawana. Hata wengi wanatutizama hapo wako kama wewe hawana. Lakini wewe God tu yani akanitumia kwa sababu nilikuwa nimefika nataka kwenda home. Jana ilikuwa Sunday. Na unajua Sunday ndio siku yenye hata mimi naendanga napumzika na mtu yangu na bibi yangu na watoto yangu. Lakini nikasacrifice hiyo siku. Unaweza imagine umeacha bibi kwa nyumba na hiyo ndio siku yake, alafu nikakuja kukurescue.
So
Ni uchungu sana.
Hiyo sherehe ilifika siku 2.
So sikia, God atatembea na wewe. Ngoja.
Uko na potential, you can be anything you want in this world, but you have to say no to alcohol. Watu wengi wamesema tumejaribiwa hii jani, ati unaenda unarudi back.
No.
Lakini nataka kuambia hivi, yangu hautarudi back kwa sababu ni God alinituma kwako through wale marafiki ambao walini reach out. Na mahali nimekuleta hapa Rabid ndio nileta hapa Rabid Rehabilitation Center for Addiction ndio nileta champion mwenye alikuwa amepotea kukuliko wewe. Hata wewe sasa wewe ni sosa. Wewe hata hujapotea. Wewe ni sosa. Yaani wewe uko sawa. Ule alikuwa wasted Mother Njoki. Hata ungemuona ungetamani kutembea na yeye. Lakini mimi nilijikaza nikatembea na yeye through the journey. Leo hii Mother Njoki ameiva. Ukimuona hivi unamezea macho na shindo huyu dozini wa wapi? Sasa alikuwa anaenda kutafuta Mombasa kwamba mama amtoe kwa maskini ndiye akapatana na God. Akipatana na Mother Njoki kama amedunga hivi atafikiria ni mdozi. Lakini ni champe. Alikuwa amepotea watoto wake wakajua mama alikufa 8 years ago. Mama amekaa more than 8 years kwa street. Na nilimrescue. So journey yako lazima nitakurescue. Na one day utakuja kukumbuka Mosiria ndiye alikutoa kwa hii ngori. Na ukimaliza, ndugu yangu nimemuita kwa sababu alikuwa street. Na yeye aliona hiyo mchezo ya street. Ndio maana sijakuja na msanii mwingine. Na pia nitaongea na wasanii kama Brooklyn Boys, Toxic Lyrikali, hao nitawaleta kwa sababu hao ndio wako kwa hiyo industry ile line huko. Ama ni aje?
Ah, ni
Ulikuwa unafanya na kina nani tena?
Boondocks Gang.
Boondocks Gang na X-Ray.
Odi wa Murang'a.
Na watu wa Murang'a.
Odi wa
Odi wa Murang'a.
Odi wa Murang'a.
Unajua sasa hivi vitu mimi niliokoka na saa wingi. Hao wasanii wote nitawatafuta ni wa reach out, tukuje tukuvisit. Ama ni aje?
Ah, ni kweli.
Alafu kwa sababu wewe uko kwa hii line kina Toxic, Lyrikali, Brooklyn Boys, kwa sababu ile DC yenu mawe iliniangukia na mimi nikarudishia yangu ya mzazi ikakuwa kali zaidi. Kama mzazi nimerescue one of you. Huyu ndugu tutamshikilia kiusanii akitoka hapa, uende ushikane nao, lakini usitumie hizo mangwai manini. Ukiimba uhitaji ati upige weed ndio mistari itoke kwa kichwa.
Ni kweli.
Unahitaji tu God akupatie wisdom ndio mistari itoke kwa kichwa.
Kichwa.
Hata nikiangalia situation yako naona zina unajua huyu msee venye umesema tu huyu hajapotea.
Huyu hajapotea.
Alikuwa kwa njia ya kupotea.
Alikuwa kwa njia ya kupotea.
Wewe hujapotea. Uko sawa. Ulikuwa kwa njia ya kupotea. I think maybe God anataka akusafishe ukwe poa. Kwa hiyo generation yako sasa wewe ndio utakuwa unawapanga, unawaambia hii ni mbaya.
Upange hao wengine.
Because hauhitaji venye MOSIRIA anasema hauhitaji uvute ndio uandike.
Ndio niandike.
You get the point? Otherwise utakuwa unapatia watu inspiration fake. Ama
Hata wale we ndugu, utaenda far.
Oh, thank you very much.
Utaenda far.
Tutakusupport.
But lazima uchoose life yako over everything else.
Tutakusupport.
Kwa hii life unaichoosingi kwanza.
Before uanze kuchoose mtu mwingine ati unaenda hivi, unajichoose kwa Unajipenda kwanza.
kwanza.
Na ukijikubali na ujipende, utaenda far. Lakini ikiwa hujakubali ujipende, hautaenda far. Na ule
Wacha niombe katika sentence mbili. Father, in Jesus' name, we thank you for today. We thank you because of our brother. God, tunasema asante kwa kumrescue. Unamfanya msee great, unaenda kummake an example kwa hii generation ya ma Gen Z, unaenda kummake an example kwa mavijana wale wote wengine wote ambao umewapatia talent, lakini wanafeel ni kwamba lazima watumie madrugs ndio waweze kuexpose talent yao. Hawahitaji hiyo. The best inspiration inatoka kwako, God. So from today, Almighty God Father, tuna pray that Holy Spirit iingie ndani yake, impatie the right inspiration, na drugs haziwezi mpatia the right inspiration. Tunamwombea na mwacha kwa mikono yako uweze kumheal everywhere, uchange mind yake, na pia na pray MOSIRIA ambaye amejitolea kumsupport, ambaye ameinvite hapa, ambaye amejitolea kumlea kama ndugu yake. Tunamprayia Almighty God Father, umpatie moyo wa kuweza kudo hiyo yote, na kila mtu mwenye ambaye anatuwatch, ambaye maybe alikuwa anajisikia anataka ku give up, anaona motivation na inspiration inatoka kwa madrugs, kwa madrinks. God, na pray huyo msee uweze kumtouch, uweze kumpatia the right inspiration, because the right inspiration haitoki kwa drugs na madrinks. Tuna pray tukiamini kwa jina la Yesu.
Amen.